Hapo unapana ngapi? Patazidi 6.
Inaweza kuwa na sita.
Sasa pakiwa na 6, unaweza kushawishika reli ikawa na mita 6. Yaani kwa hali tu ya kawaida.
Sasa maana inabebwa huku na huku.
Ehe.
Maji peke yake, kwa sababu hata wakati tukienda mpaka sasa hivi ndani ya tuta la reli kuna vitu ndani katikati ya
Ehe. Kwa upimaji una nini? Una shaka. Sasa kama katikati ya reli kuna beacon, hivi inavyokushawishi ilipandwaje? Huoni kama hoja reli ilikuwa ipo wakati panapimwa ilikuwa?
ilikuwa.
Reli ilikuwa.
Mimi ni mwenyeji na ni shamba yale
Na labda niongezee Mheshimiwa Waziri kwa idhini yako.
Mheshimiwa, sisi tulitafuta watu waliokuwepo zamani kama nilivyokuambia.
Ndio.
Wakatuambia wakati pale wanapima kipindi hicho ikiwa ni mji Singida mji, mataruma ya reli yale yalikuwa yameondoshwa by then. Kwa hiyo mji wakaandaa michoro ya mpango miji wakapima. Lakini baadaye reli ile nafikiri Mwalimu Nyerere nafikiri
Maana hii mita 6 sio hata barabara, hii nadhani buffer tu ya
Yeah.
alivyosema reli ziimarishwe whatever, ikarejeshwa.
ikarejeshwa.
Na ilivyorejeshwa mwaka 2016 watu wa reli walikuja kukagua njia ya reli, wakabaini kuna hivyo viwanja, viko viwanja 47 vimepitiwa na hiyo reli.
Wakakuta kuna viwanja.
Moja wapo ni Sumbu, na halmashauri katika kutatua hili wakasema wape viwanja mbadala. Sasa kaka Sumbu hataki kiwanja mbadala, na tulishawahi kufika pale hata na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi by then Alhaji Kilimba akakiri na akaahidi kupokea kiwanja mbadala, lakini akapelekwa kwenye kiwanja akakikataa, akapelekwa kwenye kiwanja kingine tena akakikataa.
Kilimba ya.
Baadaye akawasiliana na Mheshimiwa Naibu Waziri Godfrey Pinda. Godfrey Pinda akatuambia tulimalize hilo swala. Mimi binafsi yangu pamoja na afisa ardhi mteule hapa tukaenda kwenye kampuni zenye kufanya upimaji, tukaomba kiwanja, wakatupatia kiwanja kikubwa tu.
Viwanja.
Tukaenda nikaomba msajili wangu ampeleke kaka Sumbu kwenye kiwanja. Kaka Sumbu alimuonyesha kile kiwanja akasema kule ni mbali, kwa hiyo hataweza kujenga kule ni mbali. Sasa kwa jinsi anavyozidi kukataa hivyo viwanja anavyopewa, atajikuta atafika Mkalama.
Mji unazidi kukua.
Sasa ni bora apokee hicho kilichopewa, maana hakuna namna ya ku.
Kwa bado unaangalia reli iko hapa, sio? Na hapa kwako reli haija.
haijafika, kwa sababu haijafika kwa modeli moja tu, kwamba mimi siku napelekwa site na mtu anaitwa Bernard, kanitoa hapa kapima mita 30 na kitu kuniweka hapa mpaka naanza kupitisha ramani ya ujenzi
Ndio. Ndio. Kwani alipima mita 30 na kitu kuweka hapa?
kutoka, yani tukatoka kutoka ya reli silikwenda na master plan ile ndo kavuta ili anionyeshe.
Kwani viwanja vipimwa mwaka gani?
Mwaka ilikuwa miaka ya 70.
70. Wewe umepewa mwaka gani?
Miaka 70. Nimepewa 89
Kiwanja kimepimwa mwaka?
70 89.
Umepewa mwaka? Umeona hapo kuna difference ya muda.
Difference ya muda inakuja yani kikanuni bado. Kwa nini huyu hajapewa 98 nyuma yangu namba 301
Yupi? Ushaona hati yake?
iko hata huyu amekwenda
Kwamba ana hati 301, wewe hapo umekosa.
301 ambaye nyuma yake ninatakiwa mimi 300 niweke
Mheshimiwa, kitu kingine kilichofanyika, surveyor walienda tena kujiridhisha. Maana yake tulivyoona kaka Sumbu kila siku ana complain, tukajitafakari kwa kina zaidi. Tukasema hebu tuende kuangalia, inawezekana kuna kitu ambacho kiko hidden. Na masavea huyu hapa dada alifika site, wakaenda na mpaka wakafikia stage ya kufanya transformation. Kiwanja hichi namba 300 kimeonekana kipo kwenye bafa ya reli. Kwa hiyo tunamsihi kaka Sumbu tumpatie kiwanja mbadala tulichomuonyesha ambacho kinapita ring road kule.
301.
Ni kiwanja kizuri, tunamshauri apokee. Sana sana akiendelea kulazimisha hapo, sisi tutamwambia basi akajenge pale.
Muda unaenda.
Hakuna namna ambayo tunaweza tukafanya. Tuambie basi kajenge, kwa sababu tunakuambia utoke, unang'ang'ania haujapitiwa na reli, basi kaendelee na construction.
Na ndio maana mkuu wa mkoa baada ya kwamba anang'ang'ania akasema sasa kama uridhiki na sisi majibu yetu yote, nenda mahakamani. Na ndio jibu la mwisho ambalo mkuu wa mkoa alilitoa tulipoenda.
Hili nadhani katika miongoni mwa kujaribu kutatua tatizo langu, sidhani kama afisa ardhi anaweza kuwa yuko sahihi sana, kwa sababu mimi nashikilia pale pale kwamba reli ndio hii hapa mpaka na daraja hili liko hili, na nimekwenda
Na bahati nzuri pia tulishafanya.
Sasa ukisema daraja liko hili, mimi siwezi kuliona kwenye karatasi.
ndio sasa hata tukienda utaliona.
Kwa hiyo unataka kunipeleka na mkuu wa mkoa ameshaenda ameshatoa maamuzi.
Mkuu wa mkoa nadhani anakwenda kwa shinikizo la hawa, yani kwamba
Aende
Kuna mtu
Alikuwa na kamati yake, alienda na kamati yake na wataalamu wengine.
iko hivi, hata hichi kiwanja ambacho ni cha jirani yake huyo hapo
Kimemegwa kidogo na
kimemegwa.
Na hiyo 301 unasema imemilikishwa.
Hii imemegwa, hii imemegwa.
301 ambayo imemilikishwa iko hai.
Yaani kufanya search 301 kwa jina la mtu, una search yake.
Liko iko tatu, anaitwa Tausi.
Hili eneo mkuu, reli imeenda hivi,
Imetenga hivi.
Imeenda imeslant hivi.
haiendi hivi.
Imeslanti ikaacha hichi full kabisa mpaka na nafasi kubwa ikabaki.
Bahati nzuri tulichukua mpaka detail ya reli. Tutakuja kuprint hiyo ramani mheshimiwa, tutaionyesha
Mimi nikuombe nikija na wakati mwingine tufike kwenye site. Ngoja hawa niprintie ramani yenye details za hizi coordinates,
pamoja na satellite image.
One printie na satellite image, alafu tutaenda hapa nikija na wakati mwingine tukalimaliza.
Yes. Na subira, na kwa sababu nimesubiri muda mrefu
Inna la masabrina.
Amina.
Mwenyezi Mungu awe na sisi.